Wapi ambapo walikuwa na changamoto kwenye kipindi cha kwanza?
Timu haijaunga ya kipindi cha kwanza, yaani muunganiko wao haukuwa mzuri kabisa, japokuwa umeongea vitu vya msingi kwa mapale ambapo walikuwa hawana mpira, walikuwa wanajaribu kushinikiza kurejesha kwenye umiliki wao.
Yeah.
Yes, maana yake walikuwa na close spaces, lakini ukiangalia tu kulikuwa hakuna muunganiko mzuri baina ya wachezaji ambao wanacheza kwenye base ya midfield, especially kwenda juu. Yaani tuanzie katikati kwenda juu, kwa sababu nyuma hakukuwa na shida sana. Yaani hakukuwa na hizo shida sana, lakini hapa katikati walipokuwa kina Ngoma hapa na Mzamiru kwenda kwenye final third ndio shida ambayo hukuweza pia kuona nafasi ambayo unasema hii ilikuwa yes, kwamba mtu anaweza akaconvert kirahisi.
Clear cut chance.
Kwa hiyo maana yake bado kulikuwa kuna shida coordination, lakini ukiangalia pia kwenye kupress, lakini pia jaribu kuangalia utayari wa kiakili wa wachezaji kwenda kwenye maeneo ambao wanajiandaa kupokea mipira haukuwa mkubwa sana, ambayo pia ikaenda inatoa mwanga kwa APR kuwa huru zaidi, kwa sababu kama mchezaji anapata mpira alafu sehemu ambayo anapaswa kupeleka hakuna ishara ya mchezaji mwingine kukimbia kwa wakati kwenye hilo eneo, mpinzani wako anakuwa comfortable. Hicho kitu pia nilikiona, lakini kingine ni namna ambavyo kualternate humuona yule bwana mdogo yule Jean, jinsi ambavyo tulivyokuwa tunamsikia na jinsi ambavyo alicheza 45 za mwanzo kabla ya kipindi cha pili, namna ambavyo aliweza kufanyaje kuwa haonekani sana kutokana na positioning. Awesu tunamjua sio mtu wa kukaa eneo moja, unaweza ukamuona kirahisi sababu midfielder ambaye anaenda kila eneo anaonekana zaidi kwa sababu anautaka mpira. Kwa hiyo bwana mdogo nikawa kuna movement alikuwa hatumuoni nazo sana, na hata wakati mwingine kuna mipira ambayo alikuwa anapoteza, ndio pale unakuja kwenye utimamu wa kiakili.
Okay.
Kwa hiyo physical fitness hawapo sawa, na waelewa kwa sababu gani wametumia wiki 4 katika wiki 6 ambazo za pre-season. Lakini pia kama physical fitness haipo sawa, usitegemee sana sana utimamu wa mwili utakuwa mkubwa sana. Na ndio maana kipindi cha kwanza ile wale wachezaji, kuna wachezaji ambao unaweza ukawapoint kwamba walikuwa timamu kimwili na kiakili Mutale, lakini kimwili na kiakili sawa, lakini end product ya Mutale ulikuwa unaona mipira mingi sio sawa, maana yake kuna vitu ambavyo kuboresha. Lakini ile 45 ya pili ndo ambapo sasa unasema hii ndio Simba ambayo pengine inapaswa kuwa. Yaani ile pivot ya wale watu wawili wale, nafikiri itakuwa na impact kubwa sana, na Ngoma ajiangalie katika ile pivot.
Okay.
Yaani simuoni kwa jinsi ambavyo nimeona 45 za Augustine Okejepha na Mavambo, Ngoma anaweza akawa ni mtu wa backup kwenye hilo eneo, kwa sababu Mavambo very aggressive, ana decision making ya maana, maboksi yote unajua anaweza akakusaidia kitu. Alafu pia anautaka mpira, nipe nishikie, nipe tena, napiga pale, sijiondoi mchezoni, kwamba ni kiungo ambaye anakupa umiliki, sio kiungo ambaye amepiga pasi moja amesimama eneo lake. Kwa hiyo ukiangalia kwa hiyo kwa ujumla au tathmini hiyo, unaweza kusema Simba wako vizuri zaidi. Alafu Okejepha kama umefuatilia, anaenda sehemu kukiwa na ulazima wa kwenda kusogea, lakini sio mtu wa kusogea sana. Kwa hiyo maana yake pia hii back four itakuwa na ulinzi mzuri zaidi, kwa sababu kuna mtu ambaye hana tamaa ya kwenda sehemu tofauti tofauti za juu.
Okay. Nakuwa salama.
Nafikiri
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.